Katika mwendelezo wa masomo yetu ya kujifunza namna ya kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, leo tupo katika herufi ya 12 ambayo ni mwendelezo wa herufi za lugha ya Kiarabu ambazo ni herufi za hijaia, ambayo herufi ya 12 ni herufi ya sin. Hii inatamkwa sin, na hizi ni zile herufi ambazo zipo katika herufi za lugha ya Kiarabu ambazo tuliwahi kuzisoma katika darasa za mwanzoni kabisa. Herufi ya sini inachukua nafasi ya neno samaun, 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 samaun. Hili ni neno ambalo linachukua herufi yetu ya 12 ambayo ni herufi ya sini. Kama tunavyofahamu namna ya upangiliaji na namna ya uandishi wa kupata neno katika matamshi ya lugha ya Kiarabu na katika kupata neno ya herufi zetu za lugha ya Kiarabu. Hii ni sin, neno lake ni samaun. Hii herufi ya mwanzo ni sin, inayofuata ni mimu yenye shadda. Tumeelekeza herufi ya shadda inatamkwa vipi na herufi ya shadda ina uzito gani na herufi ya shadda ni kwa nini inakuwa na alama ya shadda. Kwa hiyo kama utakuwa wa kwanza kuangalia video hii na hujaelewa, basi jaribu kufuatilia video zilizopita. Tumeelekeza alama ya shadda ina nafasi gani katika herufi, na siku zote alama hii inakuwa juu ya herufi. Herufi inayofuata ni alif, ambayo alif haina haraka wala alifu hii haina alama ya hamza. Herufi inayofuata ambayo ni ya mwisho ni ain. Hii ni ain ambayo ina dhammatain. Kwa hiyo hii ni sin yenye fatha, hii ni mim yenye shadda na fatha juu, na hii ni alif ambayo inaitwa alifu ya mada au ni herufi ambayo haitamkwi isipokuwa inavutwa, na hii ni ain yenye dhammatain. Kwa hiyo utamkwaji wa kupata neno linatamkwa samaun, samaun, samaun. Tukija katika herufi ya pili ambayo ni shin, ambayo ni herufi ya 13 katika mwendelezo au katika upangiliaji wa herufi za hijaia. Hii inachukua nafasi ya neno shashatun, shashatun, shashatun. Hii ni shin ina fatha na hii ni alif ambayo haina haraka wala haina alama ya hamza kama hii ya kwanza, na hii ni shin ambayo ina fatha kama hii shin ya mwanzo, na hii ni tau, tau ambayo ina nini? Ina dhammatain. Na hii tau tumeitolea maelezo katika video zilizopita namna inavyotamkwa, utofauti wake wa utamkwaji tau hii na tau hii. Hii ni tau marbuta na hii ni tau maftuha, kwa maana ya kwamba hii ni tau iliyofungwa, marbuta, imefungwa kama tunavyoiona, na hii ni tau maftuha ambayo imefunguliwa. Tofauti wa utamkwaji wa herufi hizi mbili ni namna ya utakavyoishia katika neno husika. Katika herufi ya swad inachukua neno la suratun, suratun, suratun. Hii herufi ya mwanzo ni swad ambayo ina dhamma, na hii ni wau ambayo ina sakna, na hii ni ra ambayo ina fatha. Kwa hiyo na hii herufi ya mwisho ni tau marbuta kama ya neno lililo mbele yake ambayo ina dhammatain. Tukija katika herufi ya 15 ambayo ni dhali, inakuja na neno la dafda'un, dafda'un, dafda'un. Hii ni Dad ambayo ina fatha, na hii ni fau ambayo ina sakna, na herufi ya mbele yake ni dal ambayo ina fatha, na herufi ya mwisho ni ain ambayo ina dhammatain. Kwa hiyo uunganishwaji wa herufi hizi unapata neno dhafda'un, dhafda'un, dhafda'un. Kwa hiyo tumeelekeza katika madarasa mengi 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 ya video ambazo zimeelekeza namna ya uunganishaji wa herufi hizi, kwa sababu kuna herufi ambazo haziunganishiki kwa mbele, ila herufi zote zinaunganishika kwa nyuma. Herufi ya 16 ambayo ni herufi ya tau, hii inakuja na nafasi ya neno talibun, talibun, talibun. Hii ni tau ambayo ina fatha na mbele yake ina muunganiko wa herufi ya alif ambayo ni hii, na inayofuata tena ni herufi ya lam ambayo ina kasra, na ya mwisho ni herufi ya bau ambayo ina dhammatain. Kwa hiyo uunganishaji wa herufi hizi tunapata neno lililokamilika ambalo ni talibun, talibun. Na kuomba nikuombe sana, nikuombe sana usiache kusubscribe, kwa sababu wewe ndio utakuwa mwanafunzi na wewe ndio utakuwa pamoja nasi ili kupata mwendelezo wa video zijazo. Na pia usiache kukomenti ili tujue changamoto ni nini, na kama itakuwa somo umelielewa pia usiache kukomenti ili tuweze kupongezana ni kwa jinsi gani somo linaeleweka au ni kwa asilimia ngapi somo linaeleweka. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia sasa na video zijazo ili kupata maana ya maneno yetu ya somo la leo. Marhaban bikum, ahsantum.